Akizungumza katika mkutano wa kutoa shukran katika uwanja wa Ganda, eneo bunge la Malindi, Waziri wa Utumishi wa Umma na Masuala ya Kijinsia Aisha Jumwa amewaonya wale ambao wamekuwa wakihusika katika mauaji ya wazee ili kurithi mali yao katika kaunti ya Kilifi.
Mungu alitupa na watu hawa tuwaombee.
Waziri Jumwa anasema kuwa wengi wa wasichana kaunti hiyo ya Kilifi wameishi kupata mimba za mapema kutokana na hali ya umaskini eneo hilo.
Issue ya gender-based violence in Kilifi County is pathetic. Tumesumbuka hapa na mimba za mapema, forced marriages in Kilifi County. And people are taking advantage of the situation. Hunger. Ati mama anatoa mtoto wake, sijui ende ukamuone nani akupe pesa, na hicho ndicho kwambia wewe kubali. Ulisikia wapi?
Kulingana na Waziri Jumwa, machifu, maafisa wa polisi na kamishna wa kaunti wanafaa kuwasaidia wanaoathirika na dhulma ya kijinsia na wala si kuanza kuwalaumu mavazi yao.
So chief, police, county commissioner, tunawashukuru kwa sababu munajitahidi, lakini maswali ya kutishia wale waathiriwa lazima tuyaache. Mtoto anakuja amebakwa, unaanza kumuuliza ulikuwa umevaaje? Mamako alikuwa wapi? Na wale wanaofanya hivyo wengi ni watu ambao wanajulikana na hao watoto. Kwa hivyo story ya mtoto ambaye amepatikana amefanywa hivyo na ameenda kwa chief, ati munasema muna exchange virginity ya huyo mtoto na kuku ama mbuzi, tutaenda kuhakikisha ya kwamba wanaofanya hivyo machifu wetu wao ndio watabeba jukumu hilo. Huyo mbuzi utakula wewe na wewe ndio tutadili na wewe. Kwa hivyo kama mlikuwa mnaogopa wananchi kuripoti haya maneno, mimi nataka niwatie nguvu ya kwamba kivyo vyote, kona zote, upande wote na sheria, ni lazima tukomeshe gender based violence. Ni lazima tukomeshe.
Jumwa ambaye ni mmoja wa waathiriwa dhulma ya kijinsia amedai kuwa hatokubali kushuhudia visa kama hivi kuendelea kaunti ya Kilifi.
Lazima tuongee na gatekeepers ambao ni wazee wetu, vijana wetu, na tuongee si kwa sababu, tuongee candidly, kuambia ya kwamba haya mambo hayatakikani, hayawezekani na hayatakubalika, haswa katika karne hii ya Aisha Jumwa akiwa waziri wa jenda. I am a victim na najua how painful hii maneno inaweza kuathiri watu wengine. Kwa hivyo mimi tutapanga mipango na nitakuja kaa na governor na security team yetu hapa, tuhakikishe ya kwamba tumeshikana kuhakikisha dhuluma za kijinsia ndani ya Kilifi na Kenya tunazizika katika kaburi la sahau.
Kaunti ya Kilifi imekumbwa na visa vya wazee kuuawa kutokana na madai ya kuhusika katika uchawi.
Uliwa kiholela, sababu kubwa ni kisingizio cha uchawi. Lakini tumefanya utafiti wa kutosha, si uchawi, ni mali. Sasa wale vijana wanaojifanya wanaua wazee ama wanapiga wazee kwa sababu ya kusema ni wachawi, ilhali kuna vitu wanataka, nataka niwaambie your days are numbered.
Jumwa ameyataka makanisa kuanza mikutano ya hadhara ili kuhamasisha jamii kujiepusha na visa vya dhulma za kijinsia.
Nataka sasa
Gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro ambaye alimbwaga Waziri Aisha Jumwa katika uchaguzi wa Agosti 9 pambano la ugavana, amezidi kusisitiza ushirikiano wao pamoja na Waziri Aisha Jumwa kuhakikisha kuwa kaunti ya Kilifi inapiga hatua kimaendeleo.
Mama hapa na sina kinyongo Kisa cha dadangu huyu kuwa waziri. Yeye mwenyewe anajua. Siku ile alichaguliwa waziri, kwanza alinipigia simu ya pongezi. Nikaona havitoshi, nikashika ndege mpaka Nairobi. Tukaenda kukaa mkutano mimi na yeye. Manake wakati wa kampeni nyinyi tulikuwa tunapingana, wengi wenu hamkujua. Mimi na wewe tulikuwa tunakutana, tulikuwa tuna ajenda moja tu. Tulisema pata wewe ama mimi, lakini yule mkora wa paa. Hiyo ndio ilikuwa ajenda yetu. Na Mungu akaipokea. Alipokea ama hakupokea? Sasa Aisha ni waziri, mimi ni gavana, kuna tabu gani? Hata nilimwambia Ruto juzi, wewe unafikiri kama singepigana na Aisha tungelikuwa na mama Mgiriama waziri leo? Sasa hii kupigana yetu mimi kushinda yeye kuenda kule, si ndio maana tuna waziri mama wa Giriama wa kwanza toka tu Kenya ianze. Kwa hivyo Mungu alikuwa na sababu zake.
Mung'aro amesema kuwa majaji wa mahakama ya mazingira na ardhi nchini watapiga kambi kaunti ya Kilifi kwa wiki moja wakiwa na lengo la kutatua kesi za utata wa ardhi eneo hilo.
Mkutano wale mmeona mabango huko barabarani kote, majaji wote wa ardhi wa Kenya nzima na majaji wengine. Tuko na wageni 2000 kuanzia leo hapa Kilifi County, wengi wakiwa majaji wote wa ardhi wa Kenya, na watakuja kushindikizwa na jaji mkuu wiki ijayo na pia pengine naibu wa rais. Na hiyo hao majaji wote wako hapa ni majaji wa ardhi. Kazi yao wanaongea na wananchi moja kwa moja. Mtaona mabehewa yamejengwa kule Kaloleni na kaunti kama haya, leo wako Kaloleni, kesho Kilifi mjini, kesho kutwa Malindi town. Kama una tatizo la ardhi umesumbuliwa kotini miaka enda miaka rudi, enda utaongea na jaji hapo uwanjani moja kwa moja, umwambie mimi niko kotini nasumbuliwa, kesi yangu haishi. Watakuwa hapa kwa siku 7 mpaka tarehe 2. Kwa hivyo mambo ya ardhi yale amesema Mheshimiwa Aisha, tumeanza kuandika list ya yale mashamba. Hata hii Ganda hapa kuna shamba inaitwa Bonus pia iko ndani yale ambayo